Simu inaita.
Leta. Eh, halo mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, za huko?
Nzuri mama, sijui nyie.
Vizuri. Sasa kakako naye anataka kukusalimia.
Aya mama.
Ujaja jambo mdogo wangu.
Jambo kaka, shikamoo.
Bibi, biashara inaendeleaje?
Hivyo hivyo tu mdogo mdogo, tunashukuru Mungu.
Umeamua kutuficha habari za furaha mdogo wangu.
Habari gani tena hizo?
Sikuwa papata mwezio?
Mwenzangu?
Sijali. Sisi tu mimi na mama tumefurahi sana yani. Sasa ni muda wewe wa kutuletea vijomba hapa, mama naye afurahi na vijukuu vyake.
Kaka, nitakupigia baadaye, bado niko busy kidogo, nitakupigia baadaye.
Sasa umlete nyumbani ili tumjue na si tutoe baraka zetu.
Kaka, tutaongea baadaye, bado niko busy. Oh. Yaani mzee cha kuvunga huyu.
Amefanyaje tena dada?
Wewe acha tu mdogo wangu. Kisha niingiza kwenye mtumbo wa vibwengo tayari.
Kakusemea nini tena maana mzee ana kidomo mbele yule.
Asiambie nyumbani kama nimepata bwana.
Lakini si kweli dada.
Ukweli gani na wewe? Wewe bwanangu namjua.
Ndiyo simiza wa FM Note pale.
Ah! Wewe umejuaje?
Dada, dunia ina siri bana. Lakini dada na uzuri wako wote umeangukia kwa mlinzi kweli.
Kontawa, Kontawa, wananiita Kontawa. Nite Kontawa, mwana harakati, nasebenza hili mambo yawe safi, sishindwi kitu nikipanga mikakati, mtoto wa mjini utaniwezea wapi? Kwanza dem kwangu achomoki, sometime kama bosi navyopesti na kukopi, nikikushawishi swaga zangu hautoki, maana naweza kopa ambapo wewe haukopi. Alafu mimi na uongo tumeshafunga ndoa.
Mdogo wangu, wewe acha tu. Yule kijana atawashangaza kila mmoja wenu hapa mjini.
Unamaanisha nini?
Surprise yako inakuja, weka kwa kutulia. Huyu mwanaume huyu. Mbona kama mjanja mjanja sana. Sitaangukia pua humu. Maana nishaanza kumpenda. Sema itakuwa wasiwasi wangu tu. Mtu hawezi akaa anatunga stori zote zile afu ikawa ni uongo. Itakuwa kweli tu. We mzee cha kuvunga.
Ndio mwanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo mwanangu Taji.
Sijambo.
Mbona kama naona leo kama umekuja na jaziba mwanangu. Inakuaje kwani?
Wewe umeambiwa nini wakina mama? Wala kwambia Sele mimi ni mwanaume wangu nani? Na una uhakika gani kama mimi Sele ni mume wangu? Una uhakika gani wewe?
Iwomi. Hivi wewe jamani, mimi nakwambia mbona unakaa kama haujitambui jamani? Fursa imekuja hii yenyewe mpaka kwenye miguu ya kwako. Wangekuwa wenzako wengine wangeshampiga kwenye lichungu huyu akawa ndondocha akakaa ndani. Muda wa kumkanda kanda mumeo unamwacha wewe unakwenda kwenye shughuli zako.
Mzee, haya ni maamuzi yangu. Na kuambia wazazi wangu taarifa zisizokuhusu sijapenda, niache. Sitaki shobo mimi.
Sikiliza nikwambie wewe. Wewe unaondoka alafu wakati unajua kabisa huyu mtu ana mahela. Sasa mimi nakakwambia huyu mzee atawekeza ili eneo. Na wewe nahakikisha atakuchukua tu. Aenda katengeneze stori ya maisha ya wazazi wako. Maisha yenyewe mna maisha ya kuungaunga ajabu. Alafu nakwambia sasa ndo mimi nitakuonyesha shughuli.
Kontawa, wananiita Kontawa, Kontawa, wananiita Kontawa. Nite Kontawa, mwana harakati, nasebenza hili mambo yawe safi, sishindwi kitu nikipanga mikakati, mtoto wa mjini utaniwezea wapi? Kwanza.